Tuko na moja kati ya bidada ambao wanafanya poa sana, ni msanii, ni video vixen, lakini pia nadhani kwenye kumbukumbu yangu kama sija sahau alishawahi kushinda tuzo ya African Golden Tourism Award.
Mhm. Eh. Okay.
Aliwahi kushinda hiyo tuzo hiyo.
Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Anaitwa Lola Mziwanda, roho yake na Nuhu Mziwanda, bibie mpaka
Wacha we. Ah, kabadilisha jina.
kabadilisha jina DP kamweka Nuhu Mziwanda pale.
Jamani, nami nimpende mtoto wa mtu kiasi hicho.
Kwa hiyo ni noma sana.
Mm.
Au tumtaje? Tumtaje?
Yupi, yupi?
Au kwa sababu tujaweka DP?
Yupi?
Usitake tumtaje hapa.
Hebu tuendelee na show Mchaga. Tuendelee na show.
So tuko naye hapa leo na napenda kitu ambacho anafanya. Kuna kitu kimoja kizuri sana bwana Lola anakifanya cha kusaidia wasiojiweza, walemavu, au sio bwana, amekuwa akipita mitaani na kutoa vitu mbalimbali, mahitaji mbalimbali kwa watoto yatima, kwa wasiojiweza, walemavu mitaani.
Mm. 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 Okay, that's nice. Mm. Yes, okay. Anarudisha kwenye jamii.
Anarudisha kwa jamii na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Sasa bwana, kuna walimwengu wamemjia juu sana baada ya kumuona Lola anarudisha kwa jamii, anafanya kitu kizuri, lakini anawarekodi wale watu.
Mm.
Umenielewa eh?
Ah, hivi ndo vile kidini wanasema ukitoa mkono wako wa kushoto wa kulia usione, si ndio? Au ukitoa au kwamba ukitoa wa kulia wa kushoto usione, au ndo hivi vile vile.
Inasemekana hivyo eh? I think so. Kwa kitu kama hicho.
Ehe.
Kwa hiyo sasa walimwengu wanamjia juu sana kwamba kwa nini Lola anarekodi akiwa anawasaidia watu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Nimefanya kwa love na nimeamua kurekodi kwa ajili ya kuhamasisha watu wengine, vijana wenzangu. Kuna watu ambao wanapata vikubwa sana zaidi yangu najua, lakini hawakumbuki. Ni sehemu mojawapo ya kumwonyesha mtu mwingine chochote kile unaweza ukapeleka kuwakumbusha pia watu wengine. Na vile vile ni ya kwangu mwenyewe binafsi kuwa kama sehemu ya kumbukumbu yangu kwamba natakiwa niendelee kufanya hiki kitu. Kwa hiyo nimechukulia mimi kwa upande wangu kwa nia nzuri kabisa na njema ambayo itawahamasisha watu wengine, na sio lazima tu wawe wasanii, hata watu wa kawaida. Yaani nategemea hata mtu ambaye yupo tu nyumbani, labda nje kwake kuna mtu ambaye ana matatizo, kuna mlemavu yuko pale, anaweza akatoka akamsaidia pale bila hata kuungana na mimi kuwasaidia wale ambao mimi nawasaidia, kwamba hili ni jukumu letu sisi sote, na mtu popote pale alipo anaweza akawa touched na yeye akaweza kufanya jambo, kwa sababu mimi kwangu ilikuwa ni ndoto, nilitamani sana huko nyuma. Tena ilikuwa ni issue ya video vixen, nimeitwa kushuti poster mida ya saa 7 hivi, saa 7 usiku, nikaona grupu kubwa sana la watu wenye ulemavu wanakuja kulala pale maduka yakiwa yameshafungwa. Nilikuwa touched, lakini nilikuwa siwezi, muda huo nilikuwa sina chochote cha kuwapa. Kwa hiyo nikajiambia tu siku moja na mimi nikipata chochote kitu, Mwenyezi Mungu anisaidie, basi nije nikumbuke, nifanye jambo. Kwa hiyo hii nimefanya, na nimefanya watu pia kuwahamasisha, jamani kuna wenzetu, sio lazima kila siku msaidieni kaka, dada, sijui mama mdogo, babangu, mamangu. Kuna watu ambao wanahitaji msaada wetu pia, hawana hao ndugu wa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tuwakumbuke. Huwezi amini pia mimi babangu ni mgonjwa, juzi tu alikuwa amelazwa, lakini still bado nakumbuka kuna na watu wengine, kuna jamii nyingine pia ambayo inahitaji msaada wangu. Kwa hiyo Watanzania leo tupo, kesho hatupo. Tukumbuke, tuwakumbuke watu. Umepata kidogo fanya, sio lazima hadi upate kikubwa. Mimi sitaishia hapo, kwa sababu ndoto yangu ya sasa hivi ni kuweza siku moja kukamilisha kujenga sehemu ambapo wataweza kuchukua mafunzo mbalimbali ikiwemo masuala ya ushonaji, ujasiriamali, ambayo itawasaidia wao kujitegemea wao binafsi. Kwa sababu hata nikisema kwamba kila siku niwe naenda natoa msaada, unajua sisi ni binadamu na hauwezi ukakidhi mahitaji yao kila siku.
Inasemekana za ndani, nadhani juzi juzi kati hapa Lola Mziwanda alionekana yuko location na mkongwe ambaye tumetoka kumheshimisha mara ya mwisho juzi juzi hapa kwenye jukwaa la Bongo Flava Hanas Banana Zorro.
Mm. Mm. Okay. Okay.
So kuna mambo mengi sana yanasemekana kwamba yaliendelea kule location. Inasemekana bwana kuna bonge moja la ugomvi lilitokea location.
We. We.
Hatari.
Ehe.
Sijui Lola sio hapa mwenyewe anaelezea.
Sawa.
Hii ni kazi kweli, nimekutana na mi location, yeye alikuwa ananitafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo leo nimekuja kufanya kazi na Banana Zorro. Ni legendary wa muda mrefu, ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa sana sana hapa Tanzania. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilivyokuja, maana sikuwepo, nilivyorudi tu kitaani like ananiambia kwamba kuna kazi ya kwenda kufanya, alafu kazi yenyewe kuisikia ni kubwa. Ni mziki, lakini ni mziki fulani ambao sijawahi kuwa video vixen kwenye nyimbo kama hizo. Kwa hata nilivyosikia nikasema wow, hii lazima. Kwa hiyo ndo kazi ambayo imetukutanisha location na naweza kusema watu waisubirie kwa hamu kubwa. Nyimbo ni nzuri, yani tusalimiane, yani jina tu la nyimbo tusalimiane ni kitu kikubwa. Kwa hiyo pale kuna ugomvi kwanza umetokea tukiwa location, mimi na mdada fulani hivi hapa na pale, alafu Banana Zorro ni mtu ambaye anapenda mambo ya amani. Akaja kusuluhisha ule ugomvi kwa sababu yani ilikuwa kimewaka kimewaka kweli huko huko kwenye kushuti kweli, watu tukapandisha tukapandishiana na ugomvi ukawa ugomvi kweli, lakini akajitokeza yeye akaja akasuluhisha, akaweka mambo fresh, amani na nini. Kwa hiyo yani kimekuwa kama maigizo fulani tena ndani yake ya. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni kubwa na imeingia ndani na uhalisia ukajitokeza huko huko location ya
Kwa hiyo ni video vixen sasa humo ama na wewe umeimba?
video vixen. Yeah, nimekuwa kama video vixen kwenye nyimbo ya Banana Zorro. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa kuigiza fulani, kuigiza
Challenge ipi umekutana nayo?
kupigana. Hiyo ilikuwa challenge. Kupigana kwa sababu ile tumeanza sawa kawaida kama tunapigana kwamba yeye unaigiza, mwisho wa siku ukakuta kweli hasira zinakuja. Nikajikuta yule dada alikuwa hataki hata kutolewa kitambaa, nywele zake ziko tifutifu, nikajikuta ni paa kitambaa kimeenda chini, yani mambo tafulani. Kwa hiyo anisamee tu dada wenyewe akiona, yani anisamee, sikukusudia, lakini ile morali, alafu na yeye alivyokuwa ananivuta nikajikuta tu kweli hapa basi mbwai, kama tunaacha kushuti tuache, mimi kweli napigana. Yeah. Hiyo ilikuwa challenge kwa kweli, lakini naomba tu yule dada anisamee popote alipo, maana naye alikuwa na mdomo, alikuwa na mdomo kweli. Sijui amemtoa wapi.
Lakini kama ambavyo nimekuambia mwanzo kabisa wakati na kuletea hii story, tunafahamu kwamba Lola yuko kwenye mahusiano na Nuh Mziwanda mpaka amemweka DP Instagram, umenielewa, mpaka amebadilisha jina kuamua kujiita Lola Mziwanda na vitu vingine kama hivyo.
Eh. Eh. Eh.
Sasa sisi hapa katikati tumekuwa tukimtafuta sana Nuh.
Eh.
Umeelewa?
Mm.
Hashiki simu, mara hapatikani, mara inasemekana hana simu, yani kuna vitu vingi hatuelewi kuhusiana na Nuh Mziwanda, na sisi tunamtafuta Nuh Mziwanda.
Mm. Mm. Uh-huh. Mm.
Lola, Nuh Mziwanda yuko wapi?
Yuko wapi? Au Shilole anaweza akawa anajua.
We, usitafute balaa.
Jamani.
Usitafute balaa usiloliweza.
Eti ninyamaze.
Yaani ndugu yangu, Mungu akupe nguvu unyamaze.
Eh. Sawa.
Unamjua Shishi wewe?
Sawa.
Yaani anakuchukua na kuweka hapo chini hapo anakukalia tu hivi. Ya.
Nuh Mziwanda yupo buheri wa afya, anajipanga na vitu, yani anakuja na vitu moto. Na kwanza tayari ana collaboration ambayo ameiachia na Badroso. Kwa hiyo akija na nyimbo yake hivi moja, nahisi hiyo ngoja niache ataizungumzia yeye mwenyewe ya.
Aya, mimi bwana yananishinda. Yamenikaa hapa moyoni. Nataka niyatoe.
Usiyatoe. Usiyatoe yapi tena? Usiyatoe tu.
Kwani siku hizi Nuh Mziwanda anaishi wapi? Wazee wa mpira kwa kipa.
Mpira kwa kipa.
Atasema yeye mwenyewe kwa sababu ameamua yeye mwenyewe kwanza awe undercover kwa muda fulani. Kwa hiyo yeye mwenyewe akiamua sasa hivi narudi na kwa ajili ya ma interview na nini, basi atazungumzia. Naomba tu mimi niendelee kuiweka kama yeye ameamua kuiweka siri, basi mimi ngoja niendelee kuiacha hivyo hivyo, atakuja kufungua siri hiyo yeye mwenyewe sasa hivi yuko wapi? Yeah.
Lakini mimi ninachosikia ni kwamba mpira umerudi kwa kipa, yani kwa maana kwamba mwamba amerudi under family, yani yuko chini ya baba na mama, kwamba sasa sikiliza, nitaenda town nitarudi hapa, na wewe ni mpenzi wake. Sasa nataka nione sasa huyu kama anaishi huku, unaishi huku, mapenzi yenu inakuwaje?
Sisi sio wapenzi kwanza, hicho cha kwanza. Alafu pili, hiyo ameamua yeye mwenyewe atasema, huyo alikupatia hizo habari inabidi aongee vizuri, aseme mimi ninachojua tu yupo sehemu yeye mwenyewe anajikoki, yani anajikoki, kuna mipango yake ambaye anakuja. Kama unaona kuna issue pia ya ubalozi ambao tunaendelea nayo. Huyo kuna mtu ambaye tayari yuko nje tunaongea naye na nini, kuna deal kama hizo tunafanya, sema bado na zenyewe ni undercover.